Wakulima wa tumbaku katika wilaya ya Sikonge mkoani Tabora wamesema wamechoka kuwa manamba na wameiomba serikali kuwasaidia kuwabana wanunuzi wanaowakandamiza kwa kununua zao hilo kwa bei ya chini. Wakiongea katika soko la kwanza la tumbaku katika msimu huu katika kijiji cha Mpombwe wilayani humo, baadhi ya wakulima wamelalamikia wateuzi wa tumbaku kwa kuwapa madaraja ya chini ili kuwanufaisha wanunuzi. Tuungane na Nico Mwaibale kwa taarifa kamili kutoka Tabora.
Wakulima hao wamesema wateuzi wa tumbaku wanawateulia madaraja ya chini ambayo malipo yake ni chini ya $2 za Kimarekani kwa kilo, bei ambayo wanadai inawaumiza wakulima.
Wastani uliohitajika tuuziane biashara hii ni dola 2.06, na tayari wameshanunua kwa baadhi ya wakulima ambao wameuza mitumba yao yote. Ili tuwaone kwamba wamefanya kazi, hebu wakulima wawili au mmoja alete hapa, tuipige hesabu hapa hapa mezani tuone imefika dola 2.06.
Mkulima mmoja hapa alikuwa ameweka kumbukumbu zake, huyu kanunuliwa wastani wa dola 1.82, makarani wamemsaidia, hawezi kumaliza deni lake akapata fedha huyu.
Lakini biashara ya namna hii inaonyesha kabisa ni ya kuandaa mkulima kuwa kama manamba azalishe, lakini abaki ananawa bila kula.
Mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa tumbaku kanda magharibi Wetco Limited, Mkandala Gabriel Mkandala, amesema wakati mwingine wateuzi wanaumiza wakulima kwa kutokuwa makini katika uteuzi wao.
Sasa kelele yetu kila siku sisi ni bei. Mimi sina kelele nyingine tofauti na nini? Na bei. Na mara zote makampuni nini wananiona kama nasema sana, lakini sisemi sana kwa sababu hizi, kwa sababu mkumbuke huyu mkulima analipwa mara moja kwa mwaka, miezi 12 mshahara wake ni siku hii moja. Sasa ukishamuua siku ya leo, maisha yake umeathiri kwa miezi 12 tena ijayo.
Hata hivyo, wateuzi kutoka bodi ya tumbaku nchini wamepinga madai ya wakulima hao na kwamba wao wanafanya kazi yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za zao hilo.
Sehemu zote zilizopita uteuzi ufanyika humu ndani ya usimamizi wa vyama vya msingi na wajumbe. Uteuzi umeenda vizuri na wakulima wamesaidia kwa hali ya juu, na kila mkulima aliyepita ameridhika. Labda unaona wengi wanaongea, labda wako kwenye soko, na kazi inaendelea na kazi yetu kumnyanyua mkulima.
Sio kafikiri mimi nakuja hapa nasema hivyo, yani maana yake ni kwamba nyinyi ni manamba.
Akizungumza na wananchi, wateuzi na wawakilishi wa makampuni ya ununuzi wa tumbaku katika kijiji cha Mpombo wilayani Sikonge, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amesema serikali inaungana wakulima katika kudai haki zao.
Mimi najua nitawekea mazingira lakini na nyinyi lazima mfuate taratibu. Anzeni kuachana na hao watu wanaonunua tumbaku barabarani. Hawaonewi hawa wananchi hapa wakafanyiwa vitu vya ajabu ajabu, na serikali iko hapa ya Dr. John Pombe Magufuli, tuko hapa alafu tukakubali. Tutawashika hawa wanachama mkono kama vile tunavyomshika mtoto mdogo mkono asigongwe na magari. Hawa tutawashika hawa. Na nimekuja kuwatangazia wanachama hawa na wananchi hawa wakianzisha vita, ofisi ya mkuu wa mkoa nitakaa upande wa wananchi, nitakaa upande wao.
Kutoka Sikonge mkoani Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Narudia, vita hapa, vita hamkuelewana humu ndani.